Mimi mkuu wa wilaya 25 hapo Ukerewe. Jambo la kwanza ambalo nimeambiwa na nilikutana na wadau wa uvuvi tukaongea kwenye kikao kama hiki, nilichojifunza na kuambiwa na hawa wadau wa uvuvi kwamba swala la kupambana na uvuvi haramu Ukerewe ni sawa na kupambana na madawa ya kulevya Pakistani. Swala la kupambana na uvuvi haramu Ukerewe ni sawa sawa na kupambana na madawa ya kulevya Pakistani. Maanake kuna mnyororo wa thamani, chain of value, ambayo inaanza kwa yule mvuta kokoro mpaka kwa mkuu wa wilaya. Makamanda lazima mjue, kwa sababu unaweza kupigana vita, kumbe adui yako ndio yule alifungia mlango na kufungia mlango. Tunaweza tukakaa kutwa nzima hapa tunasema ongezeko kubwa, kama nilivyozungumza, ongezeko la 900% ni kubwa sana kwa mwaka jana na mwaka huu. Kama ongezeko la 900% la uvuvi haramu, hatumalizi miaka 5 ziwa letu hili tunaenda kuogelea, kupiga mbizi na kupitisha kombe la Afrika Mashariki, basi hakuna tutachokipata tena kama tusipoweka mikakati ya kweli na tukakubaliana kweli kwamba sasa enough is enough, tuanze biashara nyingine. Never never. Tusipokubaliana makamanda, tunaweza kukutana tukala, tukacheka, tukaenjoy, tukapongezana, lakini kwa hali ya takwimu aliyosema Kamanda Mihayo, 900% imeongezeka ya uvuvi haramu, unategemea nini katika ziwa letu? Unaweza kulalamika kwamba uvuvi haramu umekuwa sana umeongezeka na takwimu zinasema hivyo, lakini inawezekana kuna kichocheo kingine cha kupunguza uzalishaji wa samaki kwenye ziwa letu ambao ni mambo haya: uchafu mwingi, madawa ya kilimo, plastiki na kadhalika, bado yanakwenda kusumbua uhalisia wa ziwa letu na kupata mazao madogo ya samaki. Natoa wito kwa halmashauri kama kiongozi na kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, naomba nitoe wito kwa halmashauri zote ambazo zinazunguka ziwa hili na ambazo zinanufaika. Hawa halmashauri ndio beneficiaries wa kwanza katika mapato ya wilaya. Ni vyema halmashauri, vijiji na mashirika pamoja na wananchi tukaanzisha kampeni mahususi za usafi wa mwambao, lakini tukaendeleza vile vile kupanda miti ya asili, lakini kuelimisha jamii yetu kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira ya ziwa. Ziwa hili, wadau, lazima lilindwe. Kama unavyofanya biashara kulinda mali yake dukani, ni sawa na wewe mvuvi ulilinde ziwa lako. Usifikiri asubuhi Mungu anakuamsha unakwenda tu ziwani utakuta tu samaki. Kuna siku utaamka utafika ziwani hakuna samaki, kwa sababu sio shamba la bibi. Ziwa lazima lilindwe, liendelezwe, lihifadhiwe, ndio litatupa wakati wote mapato.
Kama jeshi la polisi twatoa onyo kali sana kwa mtu yeyote atakayejaribu kufanya uhalifu ndani ya Ziwa Victoria. Tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Hatutatazama na nini, anatoka sehemu gani. Kila anayefanya shughuli zake ndani ya Ziwa Victoria afanye kazi, shughuli zile zilizo halali, na uhalifu siku zote haulipi. Tutapambana naye usiku na mchana kwa kuwashirikisha wadau wote wanaotumia Ziwa Victoria. Moja kabisa, tunawataka wananchi hasa walio wema kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi za viashiria vyovyote vya kihalifu vinavyoweza kutokea ndani ya Ziwa Victoria. Lakini mikakati tulionayo, ya kwanza ni kushirikisha wananchi wa marika yote, wa tasnia yote wanaofanya shughuli zao ndani ya Ziwa Victoria. Lakini doria za mara kwa mara zitaendelea kuimarishwa, na mahali ambapo kuna kulegea, makamanda tutawasukuma Wahakikishe wanatoka maofisini wanakwenda kushirikiana na watu walioko ndani ya Ziwa Victoria. Lakini mbali ya mikakati hiyo, tutaendelea kutoa elimu kwa sababu kila ofisa wa polisi atakayekuwa anafika kwenye mwalo wowote, kwenye masoko, lazima awape vya kufanya na visivyoruhusiwa kufanywa wakiwa wanafanya shughuli zao ndani ya Ziwa Victoria.
Kia ni kwa Watanzania wenyewe wana Ziwa Victoria kutuunga mkono na kujua rasilimali hii ya uvuvi na Ziwa Victoria ni mali yao. Lakini vita hii tukisema tuwaachie wavuvi, mtuachie sisi viongozi wa wavuvi, itakuwa hatutakuwa tutatenda haki. Kwa mfano nataka kuambia mfano mmoja. Ukienda kwenye soko ukakuta samaki wachanga wanauzwa ukawanunua, manake wewe umeendeleza uvuvi haramu. Lakini kama ukiona samaki wachanga ukaacha kuwanunua, ina maana hata wale wavuvi haramu hawatawavua wale, kwa sababu utakosa soko. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kupambana na kulinda ili Ziwa Victoria kama inawezekana. Makosa ya uvuvi haramu sawa yaunganishwe kwenye uhujumu uchumi, kwa sababu uvuvi haramu hauna tofauti na uhujumu uchumi mwingine. Unapoua samaki wachanga, maanake unamaliza rasilimali zetu. Huo ni uhujumu uchumi wa nchi yetu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.